Yaani mimi kwamba ni mwanaume, nilikuwa navaa nguo za kike, nilikuwa nasuka, nilikuwa najipodoa, nilikuwa navaa kanga, nacheza katika ni kila kitu naona kicho kinacho yani cha duniani hakuna ambacho sijakifanya.
Yaani mimi ndo nataka niwashangae ndugu zanguni. Harusi mmeoana kisha mwanza tena kuomba misaada. Hamkujipanga, hamkujiandaa. Mambo hayo basi, kama unataka kusema umeoa au umeolewa, unatakiwa uswali. Unapoenda msikitini watu wanakusaidia. Haya, leo tena misaada ishaanza, sijui mara sijui Ruru anasema oh, atarudi kule kule, arudi huyo hakutaka kuacha, maana angetaka kuacha angeenda msikitini kuswali. Maana huku kwengine kwetu hatuna raha. Mwezo kaoa, mwezo kaoa. Haya, bora baba la mlituletee hayo. Ungeanza kuswali, uswali kwanza, baadaye ndo ukaja kuoa. Haya, leo umeharakia mtini juu, huku chini umepaacha. Watu wakusaidiaje hapo? Hawezi kukusaidia. Mimi yangu nyekundu siitoi, kwa sababu ushajitia wewe wanaume. Mwanamume si huwa anapambana, utoke ukapambane na uache rosheni kupaka. Maana mwanamume huwa hapaki rosheni. Sasa nashangaa mwanamume huyo alioa rosheni mpaka leo apaka. Ndio jiulize sasa. Weka alama ya question hapo. Jiulize. Leo tena watu washaanza kuomba misaada, michango.
Kwani hajasikia ile nyimbo ilivyoimbwa au? Wanaume wameumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Kwa hiyo wakati kajitoa kwenye kundi letu, mwacheni apambane, aingie kwenye mateso sasa. Akapambane bibi, abebe mkokoteni dada, auze maji kama zako anavyofanya auze maji, wala sio ni haya wakati ya kuona haya kulifanya ile swala. Abebe mkokoteni, auze maji, auze karanga, auze hichi, auze kile, apambane bibi, ndo mwanaume kupambana. Si ametioka huku, apambane dada.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo. Ukishajua kufua uwe na sabuni. Habari ndio hiyo. Sio unachukua maji sabuni hujui, ukaombe kwa jirani. Sio maisha mazuri. Habari ndio hiyo. Kama alivyosema ndugu yangu, wanaume ni mateso. Ushafahamu eh? Huo ndo wanaume. Utulie, utafuta biashara, unataka biashara, fanya biashara, uza machungwa na maembe na matunda barabarani, biashara inauzika. Ndugu yetu tunakupenda sana. Tafuta biashara ufanye, usijishushe. Usijishushe. Wala usijishushe, nitaka kwenda kuomba kwa waja. Uonyeshe wanaume ulivyokuwa. Pambana, uza matunda, uza machungwa. Msingi tu uwezeshe shilingi 10,000 tu, unauza machungwa yako, maembe, matikiti, unafanya biashara. Na tena utauza, watakuja watu wengi kununua kwako biashara kwa jinsi ulivyo. Habari ndio hiyo.
Pia umekwenda mbali. Aanze na nchugu tu, aanze na nchugu. Watu wanahangaika huku wanafanya au akopeshe vitu, kwani zile pesa alizotunza hakuwa nazo mpaka sasa hivi ametumia kwa rafu eh? Maisha ya watu wawili tofauti na maisha ya mtu mmoja. Sijui tumeelewana kipengele hicho. Mimi peke yangu 2000 inanitosha, peke yangu 2000 inanitosha, lakini nikiwa na mwenzangu 2000 haiwezi kutosha. Lazima hapo utumie budget ya shilingi 5000 kwa sababu mko wawili, tumeelewana. Lakini ingekuwa maisha yake peke yake, 2000 inatosha. Sembe mia, anachukua sembe lake hapo anatumia na vitu vingine. Mchezo umekwisha. Kayati yaka rest in people. Nyimbo zimeumbwa. Sikupi pole na kuangulia kicheko. Kwa choyo chake ndo hayo yakamfika. Omba omba sasa. Nachoka. Mwenzake Bayu kaoa kimya kimya na mavideo yakaruka. Tafuta kujidhalilisha bure. Wewe ushajiona uko hivyo. Hata kama ungelifanya la swala la ndoa singetaka ufahari. Ungefanya kimya kimya mwenyewe ukaanzisha maisha yako kimya kimya. Kwani na sisi hivi si tupo kimya? Tunaendesha maisha yetu. Nani anayetujua? Tuombe pesa ya sukari wala ya chumvi dada. Tunapambana. Tunafanya biashara, unajidhalilisha. Mtu yani unajidhalilisha, unakaa mtandao, jamani nauza chakula, nauza wali, nauza hichi, nauza kile. Watu wataki kusema vibaya, potelea bondeni, wewe ili mradi yako anakuendea. Kaa unataka msaada wa bure. Najua huyu mimi nimemsoma. Huyu kamwona Gray vile alivyoacha akapata misaada, watu wamemsaidia, ametambulikana mpaka kwenye serikali. Nani Gwajima yule alimchukua akamwambia unatakiwa tupe ushirikiano, sijui vipi na vipi. Mimi naelewa kwa upande wangu mimi nilivyomsoma. Lakini sasa yeye kaja na bahati yake mbaya.
Watu hawamsaidia, akaamua kuja mitandaoni sasa anaanza kuomba. Anaomba nini? Eh? Anaomba nini? Mi nimechoka bwana. Kwa nini awe anaomba? Kwa nini awe anaomba? Sasa niwapigie.
Kwanza mi nataka siku moja uwafunike, uwafunge midomo, siku moja uwafinike. Na wewe vile una umbo zuri, huna haja ya kuvaa baika za kigodoro, huna haja nini. Yaani nataka siku moja shughuli moja upige kike, sijui umenielewa, upige kike juu mpaka chini na mawivu na mamakeup na kila kitu, sijui umenifahamu Shogile. Na alafu kwa vile vipuli itakuwa changamoto, nyele ile design huku kwa uso huku ishikwe nyuma kama yule msichana nani yule, kulikuwa na kipindi kitambo cha Isaura reire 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 reire, ushike kipisi kama cha Isaura. Lakini pia nakubaliana na wewe ukisema hana bahati, nakubaliana na wewe manake huyo nujumu yake nzito, nujumu yake nzito, na huyu bahati ameikosa kwa sababu amekwenda kutanganyana na msagaji. Sasa shoga ameata, msagaji pia ameata, wameenda wameoana, wameleft group za mamilia na mamfibia, ni kazi kweli kweli bala wallahi. Sasa nujumu pia hawana hao, nujumu pia hawana, na walikuwa na dalulu juzi, sijui kama dalulu kwa wafanyia kijidawa basi cha kuosha, cha kutoa nuksi kali na cha kupandisha nyota, sijui sielewi, lakini nujumu zao nzito hao. Lakini pia sisi Waislamu kwa Waislamu hatupendi kusaidiana, hatupendi kuinuana. Angalia Wakristo Agrey, Agrey wachangiwa, msiseme Agrey wachangi, Agrey wachangiwa na kafunguliwa paka na biashara, kafunguliwa duka sasa hivi anauza nini? Anauza madera. Wakristo wenzetu wanainuana, sisi Waislamu tuna roho za ujbi. Mtu akifanya ni kosa, akiwata pia twamnanga vile vile, yani hatuna shukrani, hatuna kinai.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo. Ukishajua kufua uwe na sabuni. Ehe, habari ndio hiyo. Sio unachukua maji sabuni hujui, ukaombe kwa jirani, sio maisha mazuri. Habari ndio hiyo. Kama alivyosema ndugu yangu, wanaume ni mateso. Shafahamu eh? Huo ndo wanaume. Utulie, utafuta biashara, unataka biashara, fanya biashara, uza machungwa na maembe na matunda barabarani, biashara inauzika. Ehe, ndugu yetu tunakupenda sana. Tafuta biashara ufanye, usijishushe. Usijishushe. Wala usijishushe, nitaka kwenda kuomba kwa waja. Uonyeshe wanaume ulivyokuwa. Pambana, uza matunda, uza machungwa. Msingi tu uwezeshe shilingi 10,000 tu, unauza machungwa yako, maembe, matikiti, unafanya biashara. Na tena utauza, watakuja watu wengi kununua kwako biashara kwa jinsi ulivyo. Habari ndio hiyo.
Pia umekwenda mbali. Aanze na nchugu tu, aanze na nchugu. Watu wanahangaika huku wanafanya au akopeshe vitu. Kwani zile pesa alizotunza hakuwa nazo mpaka sasa hivi ametumia kwa rafu eh? Maisha ya watu wawili tofauti na maisha ya mtu mmoja. Sijui tumeelewana kipengele hicho. Mimi peke yangu 2000 inanitosha, peke yangu 2000 inanitosha, lakini nikiwa na mwenzangu 2000 haiwezi kutosha. Lazima hapo utumie budget ya shilingi 5000 kwa sababu mko wawili, tumeelewana. Lakini ingekuwa maisha yake peke yake, 2000 inatosha. Sembe mia, anachukua sembe lake hapo anatumia na vitu vingine. Mchezo umekwisha. Kayati yake rest in people. Nyimbo zimeumbwa. Siku pipole na kuangulia kicheko. Kwa choyo chake ndo hayo yakamfika. Omba omba sasa. Nachoka.